Tamani sana watazamaji wetu wafahamu kwamba tunapowaleta mama shujaa wa chakula, wazalishaji wa chakula, wakulima wadogo wanawake katika kijiji cha Maisha Plus, hatuwaleti hapa ili kwa ajili tu ucheke ama ufurahi kwa sababu wapo. Tunawaleta kwa sababu tunataka tukuambie wewe mtazamaji kwamba hawa kina mama ndio wanaoilisha Afrika. Kwa hiyo tunawaleta hapa kwenye kijiji hiki cha Maisha Plus ili upate kuwatambua, tukuonyeshe ni watu wadogo lakini wanafanya vitu vikubwa sana. Sasa hivi naomba niwalete watu ambao watakuja kuzungumza, kutoa salamu zao, lakini vile vile nimeambiwa wengine kuna vitu vizuri, kuna zawadi ambazo zitatoka kwa kina mama hawa pamoja na vijana. Naomba nimpate mtu kutoka Ekama Development, kama kuna mwakilishi yupo, naomba nimwite hapa aje kuzungumza, atoe salamu kidogo.
Sisi tukiwa kama wadau wa wawezeshaji wanawake, hasa wanawake wakulima wadogo wadogo, tumeandaa zawadi kwa mshindi na tulikuwa na vigezo vyetu kwa zawadi hizo. Tulipata nafasi ya kuja kutembea kwenye kijiji cha Maisha Plus na tulitoa mafunzo. Kwa kupitia yale mafunzo, kwanza tuliangalia mwanamke ana uelewa gani wa mabadiliko ya tabia nchi. Kama mwanamke amewezaje kushindana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha kwamba anazalisha chakula cha kutosha na kuhakikisha usalama wa chakula katika familia yake. Kwa hivyo jioni hii tutakuwa na mshindi mmoja. Huyu mshindi tutampa zawadi sisi kama Ekama Development, na hiyo itakuwa changamoto kwa wanawake wengine wakulima wadogo wadogo. Pia huyo mwanamke tutataka sasa akawe mwalimu kwa wanawake wengine ili aweze kuonyesha yeye kama mwanamke anawezaje kutumia mbinu bora za kilimo au kilimo rafiki na mazingira, na anaweza kuweza kushindana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Asanteni sana.
Naomba nimwite mwakilishi kutoka Forum CC. Burudani tunasubiri.
Maisha Plus, Mama Shujaa. Sasa wakubwa, shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi?
Poa.
Mimi naitwa Ibrahim Wazi, natokea Forum on Climate Change. Sisi tutatoa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa mama shujaa wa chakula, lakini vigezo tulivyotumia ni yule mama ambaye anauelewa nini maana ya mabadiliko tabia nchi na changamoto zinazowakabili wakina mama katika shughuli zao za kuhakikisha usalama wa chakula, na jinsi wanavyoweka mbinu za kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tulikuja hapa tukafanya mafunzo kwao na vile vile tumetengeneza documentary. Sasa baada ya kufanya hayo mafunzo na kuangalia ile documentary, ndio tumetoa vigezo vya kuweza kumpata mshindi wetu. Kwa hiyo baadaye tutatoa zawadi yetu hiyo kwa huyo mshindi. Asanteni sana.
Wow, makofi tena tafadhali. Sasa naomba nimwite mtu kutoka UDSM Gender Center naye vile vile aje kuzungumza. Hiyo ni
Asante sana. Kwa jina naitwa Halima Komolanya, anatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitengo cha jinsia. Sisi kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mara nyingi tunahusika na wafanyakazi pamoja na wanafunzi. Na tunaamini wanafunzi tunaowahudumia pale chuoni wanatoka kwa wazazi ambao ni kina mama wanaoandaa chakula, watoto wao wanashiba, wanakuja shuleni wakiwa na akili timamu na kuweza kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo sisi kama kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeamua kutoa zawadi kwa washindi 18, kwa washiriki 18. Isipokuwa mshindi wa kwanza hatutompa kwa sababu yeye anafahamika na ana zawadi yake rasmi. Lakini wale 18 wote walioshiriki watapata zawadi zao. Asanteni sana.
Haya, shukrani sana. Naomba nitambue uwepo wa mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mr. Daniel Wambura. Karibu sana. Mwakilishi huyo kutoka Data Vision International ambao wao ndio walikuwa wakisimamia zoezi lote la ujumbe mfupi ambao umekuwa ukiutuma wewe mtazamaji. Karibu sana.
Asante sana. Maisha Plus, Mama Shujaa wa Chakula. Asante. Habarini za jioni mabibi na mabwana. Mimi naitwa Teddy Kitu, ninafanya kazi Data Vision kama manager wa business development. Sisi Data Vision tunashughulika na masuala ya ICT. Tunatengeneza mifumo ya teknolojia ambayo inawasaidia watu kuweza kufanya shughuli zao kwa urahisi. Na tulivyoona hii fursa ya Maisha Plus, tukaona ni nafasi kwetu sisi kuwa pamoja nao kwa ajili ya kuwapatia system inayowasaidia kupiga kura. Kwa zile kura ambazo mlikuwa mkipiga, kwa nyinyi ambao mlikuwa mkipiga na watazamaji, ile namba ambayo ilikuwa inatumika pale na jinsi ambavyo tumehost na kila kitu tulikuwa tunafanya sisi kama Data Vision. Kwa hiyo kwa ajili ya shughuli hii tumeona tutatoa zawadi ya laptop kwa mshindi wa pili.
Kwa hiyo ataweza kwenda na yeye akaendeleze mifumo ya teknolojia huko atakakokua. Asanteni.
Naomba nimwite mbele sasa mkurugenzi mkazi wa Oxfam Dada Jane, please karibu sana uweze kuzungumza na watazamaji pamoja na washiriki wa Maisha Plus Mama Shujaa wa Chakula. Karibu sana.
Mgeni rasmi, wageni waalikwa, wanafanya kazi wenzangu, mabibi na mabwana, habari za jioni. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru mgeni rasmi na wageni waalikwa kwa kuungana nasi siku ya leo. Karibu sana. Shindano la Mama Shujaa wa Chakula lilianzishwa na shirika la Oxfam Tanzania miaka 3 iliyopita kwa nia ya kutambua mchango wa wanawake wakulima wadogo wadogo, kwani ndio wanaolisha taifa. Mgeni rasmi, leo tuko hapa kumpata mshindi wa msimu wa tatu wa shindano hili. Kwa upande wa kina mama pamoja na vijana kutoka kwenye shindano la Maisha Plus. Ushirikiano wa Oxfam na Maisha Plus umetuwezesha kufikia malengo yetu ya kuwafikia Watanzania wengi. Na akina mama hawa sasa wanaheshimika sana katika jamii zao. Ujumbe kwa serikali ni kwamba tunatambua jitihada mnazofanya kwenye kilimo na tunahimiza kuzidisha ushirikiano na wakulima wadogo wadogo, wengi wao wakiwa ni wanawake. Kwa vijana wa Maisha Plus ambao wamekaa miezi 2 hapa kijijini, naamini mmeitumia fursa hii vizuri kujifunza na kupata maarifa ambayo yatawawezesha kuendeleza na kuboresha maisha yenu. Kwa niaba yangu na ya wenzangu, kwa kazi nzuri mnayofanya, tunatambua mchango wenu katika kulisha taifa hili na tunaahidi Oxfam tutaendelea kuungana nanyi katika hili. Akina mama oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Wow. Naomba basi nitoe nafasi vile vile tuweze kupata salamu kutoka kwake mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mr. Daniel, njoo uwasalimie vijana pamoja na kina mama. Alafu baada ya hapo nitatoa sasa nafasi kwa mgeni rasmi ambaye naye vile vile atakuja kuzungumza na sisi. Karibu sana Daniel Wambura.
Maisha Plus, Mama Shujaa. Za jioni mabibi na mabwana.
Nzuri.
Kwa jina naitwa Daniel Wambura, natokea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Mbele yenu nimesimama kumwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mama Anna Maembe. Actually nimekuwa impressed na zoezi hili. Nashukuru Masudi na timu nzima ya Oxfam kwa kushirikiana na vijana katika kuwafundisha mambo mbalimbali pamoja na kina mama. Kama wizara au kama sekta ya maendeleo ya jamii ni sekta ya serikali, hivyo ina jukumu kubwa katika kuangalia mambo mbalimbali ya kimaendeleo yanayogusa nyanja mbalimbali. Pia niko hapa, nimefurahi sana kuwepo hapa kusikia swala la kina mama, uwezeshaji wa kina mama, na wizara yetu ndio iliyopewa jukumu kubwa la kusimamia katika kuwawezesha wakina mama au vijana au jinsia ya kike ambayo ilionekana kuwa nyuma Kuleta ule uwiano uliokuwa sahihi katika nyanja zote za kiuchumi, za kisiasa na za kijamii. Hivyo naona kwa zoezi hili ni kama vile mnakidhi au mnajaribu kupush zile sera mbalimbali kama wizara zilizopo katika kuhakikisha jamii nzima ya Kitanzania inapata maendeleo.
Wow, asante sana Brother Daniel kwa kutufunulia kwamba akina mama na vijana mmesikia kwamba iko mifuko mbalimbali katika ngazi ya halmashauri kule ambako tunatoka, kwenye kata ambazo tunaishi kule, vitu kama hivyo vinapatikana. Asante sana Daniel, na sasa naomba basi nimwite kutoka Wizara ya Kilimo Naibu Katibu Mkuu Bwana Yamungu Kayangabila, ili naye vile vile ndiye mgeni rasmi aje kuzungumza na sisi, na baada ya hapo vitu vingine vingine vitakuja vitaendelea. Karibu sana.
Kazi ambayo Oxfam wanafanya, lakini pia na Maisha Plus. Kama mlivyosema nyewe wenyewe, mmesema kwamba hii fursa au hii innovation, mimi naita innovation, mmeanza nadhani miaka kama mitatu iliyopita hivi. Na kama nilivyosema, hii inawalenga, nadhani mmezungumza wakulima wadogo. Niwape tu data tu kidogo. 90% ya chakula tunachokula sisi hapa Tanzania ni wakulima wadogo. Lakini sasa uje kwenye hiyo, nataka sasa kuifungua tena kwenye wakulima wadogo, nataka kuonyesha nafasi ya mwanamke. 60% hiyo, zaidi ya 60 hapa ni akina mama ndio wanaozalisha chakula. Hizo ni data zipo, mnaweza mkaangalia. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ya relevance ya hili zoezi ambalo Maisha Plus na Mama Shujaa wa Chakula kwa maana ya Oxfam mnafanya. Kwa kuboresha na kuendeleza jitihada hizi, mwaka nadhani wa juzi Oxfam iliungana na kipindi maarufu cha TV kiitwacho Maisha Plus, na hivyo kuelevate shindano hili ambalo linajulikana kama Maisha Plus Mama Shujaa Competition Award, ambayo leo tutaishuhudia washindi wakipata zawadi zao. Muungano huu umeimarisha dira na kuongeza mapambano ya uhakika wa kupata chakula. Na sisi kama Wizara ya Kilimo ambao kulingana na jina mnaona ni Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, sisi ndio tumepewa dhamana ya kuwalisha Watanzania. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo shughuli zenu zinafanya hiyo kazi yetu iwe rahisi, lakini ni advocacy kubwa sana. Na tunafahamu sasa hivi tu sio kwamba ni kuzalisha tu chakula. Tunasema sasa kilimo ni biashara, kilimo ni enterprise kama biashara zingine. Kwa hiyo Maisha Plus, Mama Shujaa wa Chakula, tunawapa pongezi sana kwa kweli kwa kuweza kusukuma hilo. Ya. Na changamoto nadhani Masud atakubaliana na mimi, dada Jena atakubaliana na mimi, ni kwetu vijana kuingia kwenye kilimo. Kilimo kimeonekana sio sehemu ya kwenda kupata maisha. Tatizo la Watanzania, unajua hatuambiani ukweli, tunafichana fichana tu hivi. Kwa hiyo mtu akishapata hela zake zile asemi bwana kilimo kinalipa. Lakini lazima watu wajitokeze sasa waseme bwana mimi nimewekeza tu hapa shilingi tu, labda tuseme mtu anaweza kuwa amewekeza hata milioni 1, amepata milioni 10. Watu waseme ili watu waweze kujiunga na kilimo. Kama mnavyofahamu, kambi tumeanzisha na sisi kambi kama wizara kule Mkongo Rufiji kule, umeona, na ilizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Rais. Ni kama hivi, of course pale kuna mafunzo tunatoa. Watu vijana wanafundishwa, kwa hiyo wanalima nyanya, wanalima vitunguu, na wizara sasa inategemea pia kufungua kambi zingine za namna hiyo. Sasa nisichukue muda wenu, lakini nitaka tu katika kumalizia niweze tu kusoma ujumbe. Nataka kunukuu ujumbe wa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika ambao wamesema lazima niwasilishe hapa na quote hiyo ni ya kwake. Amesema wasiliana na Oxfam na Maisha Plus, waarifu nia yangu, akaweka katika mabano wizara kushirikiana na Oxfam na Maisha Plus kwa kuanzisha mradi wa pamoja wa kilimo kwa vikundi vya vijana, akaweka ni brackets Youth in Agriculture, na waalika waje tujadiliane juu ya jambo hili. Nimemaliza. Kwa maneno haya napenda kuishia hapa na niko tayari kuendelea na zoezi hili. Asante sana.
Makofi zaidi jamani. Haya, mgeni rasmi wetu huyu bwana, shukrani sana. Naibu Katibu Mkuu Bwana Yamungu Kayangabila amezungumza vitu vingi sana vizuri. Kabla sijasahau wiki cha mwisho, yani haraka sana, nafikiri ikifika Jumatatu, Jumanne tukishamaliza tu hapa kuua hivi vitu vyote, kwa sababu kwa kawaida baada ya Maisha Plus lazima hizi nyumba tuzichome moto ili zisije zikawa makazi ya watu wasiostahili. Lakini sasa nimwite aje pia vile vile kutoa salamu zake mkurugenzi wa Adon Lodge ambaye aliwapa good time kubwa sana washiriki wa Maisha Plus. Mbona mnamshangilia sana?
Wanangu wa mjambo. Kwa kweli nimefurahi sana, tumefarijika mmeweza kumaliza hii ngwe. Kila siku tulikuwa tunawaza mtamaliza salama kweli. Tulikuja siku ya kwanza tukaona mazingira haya. Kwa kweli Maisha Plus tunaipenda kwa sababu inatukumbusha tulikotoka, karibia wote wa Tanzania. Haya maisha ndiko tulikotoka, unasoma, unamaliza, unasonga mbele. Kwa kweli mimi sitaki niwachoshe zaidi wanangu. Ninachosema yule mshindi atakayekuwa amepatikana, nafikiri atakuwa kwenye mambo ya ukulima, na hii si kitu kama hicho, sijajua. Kama Adon Lodge tunapenda tuendeleze vijana wawe na kazi ya kufanya, sio kukaa kwenye vigenge. Mimi na mzee tumetenga kama eka 2 kama demonstration pale Bagamoyo mjini, sio mbali, iko karibu na mradi wa malaria. Kwa hiyo huu mradi ambao utakuwa umepik, tunaomba tuanzishe na pale kwa ajili ya kufundisha vijana. Asanteni sana.
Hadija Mwanamboka, balozi wa chakula Grow Campaign, njoo naye vile vile utupa maneno machache.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nashukuru sana kuwepo hapa. Ni mimi ninawakilisha mabalozi wenzangu wa kampeni ya Oxfam ambayo inaitwa Grow. Vile vile napenda kuwapongeza vijana na kina mama kufikia hatua hii ya leo ambapo na uhakika wote ni washindi. Mimi kama balozi napenda kusema kwamba nahisi ni jukumu langu mimi au letu sisi mabalozi tuhakikishe tunahamasisha vijana waingie kwenye kilimo. Wasifikiri kwamba kilimo ni kwa ajili ya watu wazima au ya wakina mama. Kwa hiyo ningependa kwa ushirikiano wa Masud na timu yako, Oxfam na vijana wa Maisha Plus na kina mama vile vile, tuje na project ambao tutahamasisha vijana wapende kilimo. Manake huwezi kumwambia mtu, kuna kitu kasema mkuu pale kwamba tunakuwa hatuambiani kwamba mtu kaekeza kiasi fulani kapata faida. Sasa I think tuende kwa watu ambao wamenufaika tuonyeshe, na vile vile vijana tunaweza tukapata sehemu tukalima mboga, tukajaribu sisi wenyewe kutafuta masoko na ikawa recorded, ikawa reported, yani kuonyesha kwamba vijana wamelima, then tunatafuta masoko, watu wanaona faida yake, na pia huyo kijana ile hela ameitumia vipi, amewezaje kuboresha maisha yake. Naona tukuonyesha vijana hivyo, Wakiweza kununua laptop, smartphones, watapenda kilimo kwa sababu kwa kweli ni vizuri kujiajiri. Mimi binafsi nimejiajiri toka na miaka 18 na sijuti. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, sana sana nawapongeza. Asante sana.
Wow. Khadija Mwanamboka. Kaka Bonda aliniambia kwamba mara tu baada ya Maisha Plus kuna magazine ya Maisha Plus Mama Shujaa wa Chakula. Mama Shujaa kutoka Kagera, unajua ana bonge la burudani. Dakika 2 tu ana rap, hip hop, R&B, bongo flavor. Umeona bana? Makofi kwa mama Shujaa, mama wa Kagera.
Asanteni sana. Songa.
Shindano hili Watanzania, pigeni kura, mchague mama shujaa wa chakula. Maisha Plus ni kurekebisha maisha ya vijana wetu duniani. Maisha Plus, njooni kwetu kurekebisha jamii yetu.
Kupita na kimini chake. Sasa naomba kina mama wasimame hapa. Simameni hapa. Kina mama mko 19, si ndio? Kuna tuzo mbalimbali ambazo zitatoka kwenu. Hizi juhudi mlizozifanya hapa za kubuni na kila kitu, wenzetu taasisi marafiki zetu wametengeneza utaratibu wa kutoa tuzo. Sasa lakini hizi tuzo zinashuka mpaka nitakapobaki na watu watano bora, sawa? Lakini hawa mwanzo wanapokea tuzo zao. Kwa hiyo nikikuta jina unasogea mbele, alafu nitaomba nimuite mwakilishi kutoka taasisi hii aje kutoa hiyo tuzo, anakupatia chap chap, unakwenda unakaa chini, mnaendelea mkipungua. Hali ya hewa si mnaiona hii jamani? Haya, naomba nimuite mwakilishi kutoka Ekama Development. Haya, Dada Jane, please come on stage. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, na wewe vile vile njoo hapa. Tuzo ya huyu anaitwa Ekama winner, mshindi wa Ekama. Naomba nikikuita unakuja hapa mbele. Mama Grace Mahumbuka. Makofi tafadhali. Haya. Wow. Haya, wape mkono pale na utachukua vile vile cheti chako. Asante sana. Dada hili anataka kuongea vile vile.
Kutokana na kategori zetu, Mama Grace Mahumbuka amekuwa mshindi wetu kwa sababu amekuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na uelewa sana wa mabadiliko ya tabia nchi na usawa wa kijinsia. Pia ameweza kutumia mbinu bora za kilimo zinazoweza kushindana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo sisi kama Ekama Development Foundation tutampa zawadi ya 500,000. Atapata fursa ya kutembelea ofisini kwetu na pale ndio utakapomkabidhi hiyo zawadi yake akiwa na wenzie au anaweza akaja na washiriki wengine kutoka Oxfam. Asanteni sana.
Haya, Mama Grace asante sana. Naomba sasa anayekuja kupata tuzo kutoka Forum CC. Babu njoo mpe mkono Mama Grace na upige na picha pale. Brother, babu umependeza. Fredina M. Said. Fredina M. Said anapata tuzo kutoka Forum CC. Aha, nimesahau kumuita haraka haraka mtu kutoka Forum CC. Mpe mkono au sio bana? Aha, alafu tena vile vile nitakupa nafasi utazungumza. Hey, okay. All right. Nini tena hii jamani? Mama mia. Forum CC wanachana cheki hapa. Shola bada kashu. Hey. Okay. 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 Mama Fredina, hii ya kwako hii. Wow. Makofi tafadhali. Cheki ya shilingi milioni 1 inakwenda kwa Fredina Said. 1 million only. Wape mkono watu kutoka Forum CC. Hongera sana. Alo, I say. Du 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 du. Haya.
Mama Shujaa wa Chakula, Maisha Plus. Tumemchagua Fredina kuwa balozi wa Forum CC kwenye suala la kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tofauti na zawadi ambayo tumempatia ya milioni 1, pia atakuwa balozi wetu ambao tutamtumia katika shughuli za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwenye masuala ya kilimo.
Haya, sasa kuna zawadi kutoka UDCM, kituo cha jinsia, Gender Center.
Maisha Plus, Mama Shujaa.
Asante. Sisi UDSM kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna zawadi ya shilingi 540,000 ambayo tutaigawa kwa watu 18 ambao asipokuwepo mshindi wa kwanza. Baada ya kuwa ametoka mshindi wa kwanza, wanaobaki wote wale 18 ndio watakaopata, ila asipokuwa mshindi wa kwanza hatutompatia.
Twende vizuri kwanza. Yaani kila mmoja atapata shilingi ngapi?
Kila mmoja atapata shilingi 30,000 ya kwenda na kunywa maji njiani.
Ah, safi, makofi. Ina maana hii ni kwa wote. Na Oxfam Recognition Award hii inakwenda kwa watu wawili. Naomba nimwite Elinuru Palangio, makofi tafadhali. Anapata tuzo ya kutambuliwa hii maalum kutoka kwa Oxfam. Naomba vile vile nimwite dada Esther Kulwa, Mama Esther Kulwa. Haya, naomba mnapeana mkono pale na cheti chenu mnachukua na vyeti vile vile. Tuzo mnapewa hiyo hapo. Aha, asante sana. Okay. Haya, picha kidogo, picha kidogo, pia geuka unapiga picha pale kidogo, chap chap, picha kidogo. Haya. Asanteni sana. Lakini wakati huo vile vile Oxfam inamtambua mkulima kijana kuliko wote ndani ya Maisha Plus, Mama Shujaa wa Chakula. Ana miaka 27. Sawa, anaitwa Santina Mapile. Wow. Tambuliwa kama mkulima mdogo sana ndani ya kijiji cha Maisha Plus, akiwakilisha Mama Shujaa wa Chakula. Asante sana, chukua cheti chako. Picha kidogo Santina, picha kidogo. Smile, smile. Safi, umetisha, umetisha, umetisha. Asante sana. Haya, vile vile nimeambiwa kuna asante na wataja watu watatu waje hapa mbele. Joyce Norman Hassan, pita mbele. Martina Chitete, Teresa Kitinga, wote piteni hapa mbele. Haya, pe mkono dada Jen, au sio bana? Huyo wa kwanza ni Joyce, chukua cheti chako. Wa pili ni Martina. Martina, chukua cheti chako. Dada Teresa Kitinga naye vile vile chukua cheti chako na tuzo. Haya, asante sana. All right. Shukran sana. Nikuita jina. Sawa. Unakwenda kukaa kwenye kiti. Sawa. Hapa nataka nibaki watu watano tu ambao ndio top 5. Mary Ndasi, Zinaida Kijeri. Zinaida. Au nimekosea jina? Njoo huku upige picha. Natafuta top 5. Zinaida Kijeri. Elizabeth Simon. Elizabeth Simon, nenda kachukue cheti chako, piga picha pale. Kuruthumu Mwengele na Doroth Palangio.
Nilikumbwa na dhoruba, nilikumbwa na dhoruba, nilikumbwa na dhoruba, jirani we, nilikumbwa na dhoruba. Nikasema nyumbani sirudi tena, Bagamoyo sirudi tena, wanataka kuniua mimi mwana muziki. Nilikwenda baharini, orodha ya wachawi sikuiona. Nikaenda mapangoni, kitabu cha wachawi sikukiona. Kumbe wanaloga kwa maneno, wanaloga kwa fitina, watu wanaloga kwa maneno, wanaloga kwa fitina zao.
Doricas. Unaona alichukua cheti chako. Haya, anakwenda kukamata. Jamani, makofi tafadhali. Haya, sasa tumebaki na top 5. Tumebaki na top 5. Mmoja kati ya hawa Nimeambiwa ndio atakayekuwa mama shujaa wa chakula. Naomba nimwite Neema Urasa. Makofi kwake tafadhali. Huyu ndiye namba 5. Lete cheti cha dada Neema Urasa. Chap chap, na picha zinapigwa pale. Dada Neema Urasa. Haya, Mary J Mwanga, naomba usogee mbele. Makofi tafadhali. Anachukua cheti chake pale. Wamebaki watatu, top 3. Mmoja kati ya hawa anakuwa mama shujaa wa chakula 2014 kwenda 2015. Lea Dominic Mwaimbuga. Lea, njoo mbele hapa tafadhali. Makofi kwake. Picha tafadhali pale chap chap. Haya. Naomba hawa kina mama wawili utafute sehemu waweke pembeni. Sawa, wasimame pembeni. Vijana wa Maisha Plus hapa chap chap. Chap chap hapa tumalizane. Hapa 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 hapa, simama chap chap. Vitali, tuende kazi kidogo.
Tikisa tikisa bodi lako hilo, cheza mwana kwetu. Tikisa tikisa bodi lako hilo, cheza mwana kwetu. Ah, tikisa tikisa bodi lako hilo, cheza mwana mama. Tikisa tikisa bodi lako hilo, cheza Selina.
Naomba nitambue uwepo wa Samuel Mumpango Ng'andu, mkuu wa chuo cha VETA Dar es Salaam. Walifanya kazi kubwa sana hawa vijana wa Maisha Plus. Walipoingia tu tuliandika barua kwa VETA kwenda kuwaomba watupe wakufunzi kwa ajili ya kuja kuwafundisha vijana ili waweze kutengeneza madawati 30 ambayo yalitakiwa tuyapeleke kwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo kama sehemu ya kauli mbiu ya Maisha Plus.
Maisha Plus, Maisha Plus, hongereni sana.
Haya, asante, makofi kwake. Kwa karatasi ama niseme document niliyokuwa nayo hapa, sawa. Ninachotakiwa kufanya ni kupunguza washiriki mpaka wabaki idadi fulani, sawa. Na ndiyo kazi ambayo nimetumwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si mapenzi yangu, si maamuzi yangu. Hizi ni kura ambazo zimepigwa na watu kutoka Afrika ya Mashariki, au sio bwana? Kupitia namba ile ile kama iliyopigwa kwa mama shujaa wa chakula. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa sasa, nikikuita jina unakwenda kukaa kwenye kiti. Mshiriki namba 21 Mvano Chiza. Yuko wapi Mvano? Mvano, nenda pale, wape mikono babu mgeni rasmi pamoja na dada Jane, alafu tena baada ya hapo unakwenda kuketi kwenye kiti chako. Mshiriki namba 22 Abisai Caron, pita pale mbele, chukua cheti chako pale. Watu wakakamavu ambao wameshiriki zoezi hili. Haya, naomba nimtoe tena mwingine, mshiriki namba, nikikutaja manake haumo, namba 29 Said Rashid Kawawa. Hii ni kwa mujibu wa kura. Mambo mengine sio mazuri. Haya, Said kutoka Uganda, Mvano Chiza anatokea Burundi, Abisai ametokea Kenya. Haya, Mary Masha namba 24, kwa cheti chako alafu unapiga na picha vile vile chap chap bila ya kuchelewa. Mshiriki namba 25 Gambozinza Daniel, nenda pale. Mbona mwapigii makofi hawa jamani? Makofi kidogo. Anayefuatia juu ni mshiriki Bakari Halidi namba 5, nenda pale. Dada Efeta, cheti cha Bakari Halidi chap chap, kitayarishe, wape mkono, unarudi kwenye kiti. Wote ambao mnakuwa mmetajwa unarudi kwenye kiti. Mshiriki anayefuata ambaye anaondoka, ambaye anakuwa hayumo, ni mshiriki Shida Kenneth Mganga. Mshiriki Assumpta Mwingira, hongereni sana. Mshiriki mwingine ambaye namuondoa Saif Mohamed Salum, mshiriki namba 16, haumo, nenda pale, sio mimi. Naomba afuatiwe na Scholastica Deus Dedit.
Mmoja kati ya hawa ataondoka na milioni 25, wa pili ataondoka na laptop pamoja na 200,000, wa tatu ataondoka na 500,000. Mshiriki namba 19 Abdul Karim kutoka Burundi. Nimebaki na top 5.
We kimoko, kimoko, we kimoko, we kimoko, we kimoko, we kimoko. Tulikuwa wengi, tulikuwa wengi sana, tulikuwa wengi, tulikuwa wengi sana. Wenzetu wengi wamekwenda wameliwa na dunia, wamekwenda wameliwa na dunia mama e. Pandisha mlege, pandisha mlege, pandisha mlege, pandisha mlege. We kimoko cha mteja, kimoko cha mteja, kimoko we kimoko. Cheche wana cheche wana cheche cha kukujero.
Chabukujero hicho. Anaitwa Vitali Maembe and the Spirit Band, kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana sana wa nitawaondoa watu wawili, wabaki watu watatu, au sio bwana? Flora John, makofi tafadhali. Sasa mbona mnatapika? Namuondoa mtu mmoja wa mwisho, alafu nibaki na watu watatu. That's right. Ni Mpaye Nkoronko, makofi tafadhali. Nimebaki na washiriki watatu.
Chibidu, chibidu, chibidu wako ndimuka. Nakula panya wote hawa kwani mipungo lete maharage mandondo. Chibidu, chibidu, chibidu wako ndimuka. Nakula panya wote hawa kwani mipungo lete maharage mandondo. Awe chepu, awe chepu lete jembe hilo panya anakwenda. Nile panya kwani mi paka lete maharage mandondo. Kaa chini. Kaa chini. Asumu ya teja, sumu ya teja segelea. Asumu ya teja, sumu ya teja segelea. We sumu ya teja ukonga keko segelea. Kwela.
Haya, asante.
Kiko.
Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini.
Naomba dada kutoka Data Vision International njoo ili niweze kumtaja mshindi wa pili, alafu wabaki wawili pale. Sawa bwana. Imeandikwa sponsored by Data Vision International, www.datavision.co.tz. Nikikuita jina unakuja kuchukua hii hapa. Sawa? Ninachofanya sasa hivi ili waweze kubaki pale watu wawili, nitamwita mshiriki ambaye amechukua nafasi ya pili. Sio kwamba yeye ni watatu, yani yeye amechukua nafasi ya pili. Haya, mshiriki ambaye anakuwa ni mshindi wa pili kwa Maisha Plus Mama Shujaa wa Chakula, yeye kwa upande wa vijana mwaka wa 2014, ambayo imeshirikisha washiriki kutoka Afrika ya Mashariki, nchi tano: Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda. Yasinta Okororo.
Vuma, vuma, vuma. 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 Vuma, vuma, vuma.
Vuma, vuma, vuma.
Vuma, vuma, vuma.
Naomba mpande juu. Vuma, vuma. Na kuelekea hivi sasa ninakwenda kumtaja mshindi wa tuzo ya Mama Shujaa wa Chakula kwa mwaka wa 2014, 25 million.
Hela za Kitanzania. Naomba nichukue nafasi hii sasa kumtaja mshindi wa Mama Shujaa wa Chakula kwa mwaka wa 2014. Anaitwa Bahati Murigo Jacob. Makofi tafadhali.
Wewe ni ngome mama, fahari ya nyumba yetu, miba ilindayo boma, maua ya uzio. Ah, una heri mama, ah, hongera mama, aya. Maua ya uzio, ah, una heri mama, ah, hongera mama, aya. Wewe ni ngome mama, fahari ya nyumba yetu, ah, una heri mama, ah, hongera mama, aya.
Napenda tu kuwapongeza watoto walioko hapa. Pia naweza kuwapongeza mama wenzangu niliokuwa nao hapa, kwa sababu bila wao nisingefikia hatua hii, kwa sababu tulikuwa tukishikiana nao pamoja. Kwa hiyo nafikiri fursa hii sio yangu peke yangu, bali inawagusa mama wote na mama wote waliokuja kuhudhuria hafla hii. Nasema asante sana.
Dada Upendo Mbazi Msuya anakuwa ni mshindi wa pili. Naomba ushuke sasa.
Wewe ni ngome mama, fahari ya nyumba yetu, miba ilindayo boma, ah, una heri mama, ah, hongera mama, aya.
Mshindi wa Maisha Plus 2014 ni Boniface Meng'anyi Nyankena.
Pandisha mlege, pandisha mlege, pandisha mlege, pandisha mlege. We kimoko, kimoko, we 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 kimoko. Tulikuwa wengi oh, tulikuwa wengi sana oh. Pandisha mlege, pandisha mlege, pandisha mlege, we pandisha mlege, pandisha mlege, we kimoko, kimoko, we kimoko, we kimoko, ah kimoko, we kimoko.
Asante sana kwa kuwa nasi. Naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi tangu siku ya kwanza kuanza kwa mchuano huu, kwa maana ya safari zote za mikoani ambazo tulikuwa tunazifanya kule Iringa pamoja na Zanzibar mpaka hatua ya kufikia kuingia katika kijiji cha Maisha Plus. Umeona mtanange jinsi ulivyokwenda, kura mmepiga nyinyi wenyewe. Naomba niseme kwamba Boniface Meng'anyi, mshindi wa Maisha Plus mwaka 2014 pamoja na Mama Shujaa wa mwaka wa 2014. Cha ajabu hawa wameingia kama familia moja. Boniface alikuwa mama yake, familia yake hapa kijijini ni Mama Bahati. Imetokea bahati, mama amekuwa malkia, ameshinda Mama Shujaa wa Chakula.
Na kijana amekuwa mshindi wa Maisha Plus. Kiukweli sisi hatuna la ziada. Naomba niwashukuru sana TBC1, staff yote, Basil na timu yako yote ambao wamefanya kazi kubwa sana tangu live za mwanzo. Au sio bwana? Big up kwa wahisani wetu wote, Bill and Melinda Gates Foundation, Oxfam Tanzania, Data Vision, Kwetu Studios Mtwana, Enterprise and Catering Center, DMB Company Limited, Brother David Kakabonda, kina Caesar Production, watu wengi sana wamefanya kazi kubwa sana. Siwezi kuwataja wote, lakini wote mmefanya kazi kubwa sana. Kubwa zaidi ni kwamba endelea kutuunga mkono, kwa sababu mwaka unaokuja, msimu unaokuja, Maisha Plus Mama Shujaa wa Chakula inavuka mipaka mingi zaidi, kwenda nchi nyingi zaidi. Mimi naitwa Masud Kipanya, kwa niaba ya wote asanteni sana. Sisi tunakula burudani. Mama Shujaa wa Chakula, Maisha Plus. Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu, rafiki yetu Mama Anna Tibaijuka ambaye ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ambaye kushoto kwako yuko ni mama yetu naye Mama Esther Mhagama, yeye ni afisa mradi wa ukimwi pale katika shirika la Oxfam Tanzania, na kulia kwako yuko kaka David Sevuri, yeye ni production director kutoka kampuni ya DMB Company Limited ambayo ndio inayotengeneza kipindi cha Maisha Plus. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mama shujaa, vijana wa Maisha Plus, waandishi wa habari, kwa heshima na taadhima naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika ukumbi huu wa Mombasa hapa Double View. Karibuni sana. Na lengo kubwa la shughuli hii jamani, kwa wale rafiki zetu ambao hamfahamu, ni kwa mama kwa ajili ya kutoa zawadi ambayo aliahidi siku chache zilizopita alipokuja kututembelea katika kijiji cha Maisha Plus, siku ambayo mama shujaa wa chakula walikuwa wanaingia katika kijiji hicho. Kiukweli hatukumuomba, naomba kwanza niliweke hili wazi, lakini kwa mapenzi yake katika masuala haya yanayowahusu kina mama pamoja na vijana, masuala ya kilimo vile vile, yeye mwenyewe akawa ameguswa akaahidi kutoa zawadi. Zawadi ambayo alikuwa ameahidi kuitoa mgeni rasmi ni shilingi jumla ni shilingi milioni 9.5, na akauweka kabisa mgawanyo yeye mwenyewe na hatukutaka kuuingilia. Akasema kabisa milioni 5 nataka, na mnukuu, akasema nataka milioni 5 ziende kwa mshindi atakayetoa tuzo ya mama shujaa wa chakula kwa mwaka wa 2014. Wakati tulikuwa hatumtambui. Lakini vile vile kwa mapenzi yake tena, kwa kuwa alikuwepo mshindi wa tuzo hii msimu uliopita kwa mama shujaa wa chakula, akasema milioni 2.5 anataka iende kwa Sister Martha. Makofi tafadhali. Halafu akasema shilingi milioni 2 Masudi na waachia, mtajua wenyewe mnaifanya nini kwa vijana wa Maisha Plus. Makofi tafadhali. Kwa hivyo na sisi tukakaa haraka haraka, sisi pamoja na wenzetu wa Oxfam tukajadili, milioni 2 ametupa uhuru kwa vijana wa Maisha Plus, tufanyeje? Kwanza naomba itambulike rasmi kwa upande wa vijana wa Maisha Plus, huwa hakuna zawadi ya pili wala zawadi ya tatu wala zawadi ya nne. Zawadi ni moja tu. Kinachotokea hapa ni mapenzi ya wadau kama hawa wazazi wetu ambao mara nyingi huwa wanaamua kutoa hela kwa ama vifaa kwa ajili ya washindi wengine. Kwa hiyo tulichoamua kwa haraka haraka tukaiangalia shilingi milioni 2 kwa upande wa vijana wa Maisha Plus. Tukasema kwamba mshindi wa kwanza anaondoka na shilingi milioni 25. Hiyo ipo. Tukasema mshindi wa pili, wenzetu wa Data Vision International wameamua kutoa zawadi ya laptop. Umeona bana? Kwa hiyo mshindi wa kwanza na wa pili kidogo walikuwa wana vitu fulani. Kwa hiyo tulichoamua sisi tukasema tunachukua shilingi 200,000 tunaiongeza kwa mtu ambaye atapata laptop, yani mshindi wa pili. Alafu tukasema tutachukua shilingi 500,000 tumpe kijana wa Maisha Plus mshindi wa tatu kwa mujibu wa mtiririko wa zile kura. Alafu tena zile shilingi milioni 1,300,000 zilizobakia, kwa kuwa vijana hawa waliingia fainali vijana 16, na tayari tumeshatoa mshindi wa kwanza, yeye hayumo, mshindi wa pili anapata 200,000, mshindi wa tatu anapata 500,000. Kwa hiyo tukaamua tuchukue shilingi 100,000 moja Tuweze kuzigawa kwa hawa vijana waliobakia 13 kama sehemu ya nauli yao, kifuta jasho na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi jamani, mchanganuo wa hizi zawadi hizi shilingi milioni 9.5 alizozitoa mama yetu Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ndivyo mgawanyo wake ulivyokuwa hivyo. Naomba nichukue nafasi haraka haraka kumuomba dada yetu Mama Esther Mhagama ambaye ni afisa mradi kitengo cha ukimwi pale Oxfam aweze kuzungumza machache kama kutufungulia. Baadaye tutapata sasa maneno mazuri kutoka kwa mgeni rasmi ambaye baadaye itaambatana na utoaji wa zawadi ambayo aliahidi.
Mama Shujaa Chakula, Maisha Plus. Naomba kuchukua fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Mama Anna Tibaijuka katika hafla hii ambayo wewe mwenyewe umeipenda iwepo ili kuiboresha shughuli nzima ya Mama Shujaa wa Chakula. Naamini wewe ulifungua na mengi unajua, na makusudio ya Oxfam kufanya shindano hili unayafahamu. Kwa hiyo katika harakati au katika mchakato wa kuangalia jinsi gani wakina mama wanavyohangaika na kuilisha jamii yetu ya ulimwengu mzima, wanaanzia wapi na inakuwaje, na walio sleeping genius ambao wako vijijini, ni nani anayewaona? Tutapataje fursa ya kuwaona hawa watu? Kwa hiyo Oxfam ikaona kwa kutumia njia hii hawa watu wanaweza kabisa wakawa msaada kwetu sisi, kwako wewe mama ambaye ni kiongozi, ni mheshimiwa, kwamba kwa kuwatumia hawa tunaweza tukawasaidia wengine, kama vile falsafa inavyosema, ukimwelimisha mama basi umeielimisha jamii.
Asante sana Mama Shujaa na Maisha Plus. Asanteni sana. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii, Mama Mhagama na mkurugenzi wetu hapa na Masudi na viongozi wote, niwapongezeni sana sana akina mama wenzangu na vijana wetu, niwapongeze sana kwamba mmemaliza programu yenu. Kwa hiyo pale tulipoachana siku mliporipoti pale kambini, nadhani ilikuwa ni siku ya furaha, lakini pia niliona kwamba nimeacha changamoto. Kwanza maisha yenyewe pale kweli yalikuwa ni ya kijijini, alafu kila mtu alikuwa anakabidhiwa na kijana wa kumlea, na vijana wenyewe wa siku hizi, tushukuru Maisha Plus kwamba naona akina mama mmetakata kabisa, mmependeza. Inamaanisha kwamba hii programu imefanikiwa, mmepata elimu. Sasa mimi kwa upande wangu niseme tu nimefurahi kwamba tumepata nafasi kukutana jioni hii. Kusema kweli, niseme Oxfam na Maisha Plus na wote ambao umeunda chombo hiki mmetufanyia jambo jema, kwa sababu mimi nimefanya kazi katika nchi nyingi kwa Umoja wa Mataifa, na nimekuja kuona kwamba mtu atakayewekeza katika elimu ya jamii hapa Tanzania atatusaidia sana, kwa sababu elimu sio tu kusoma na kuandika na hesabu shule ya msingi, chuo kikuu umemaliza, mambo yamekwisha. Elimu ambayo nimeona imesukuma mataifa mengine kwenda mbele ni elimu ya jamii, mahusiano, mijadala, kutofautiana bila kugombana, kutofautiana kirafiki, na kama Baba wa Taifa alivyosema, kujifunza nguvu ya hoja sio hoja yenye nguvu. Mimi nadhani Maisha Plus imelifanya vizuri. Sasa kwa nini akina mama wenzangu na mimi mnavyoniona hapa, na mimi ni mama shujaa, au sio? Kwanza nina shamba, mimi ni mkulima Huko kwetu Muleba mimi nalima mahindi, nalima maharage, nina shamba la mbegu bora, na nina shamba la mbegu bora pekee katika mkoa wa Kagera linalozalisha mbegu bora ambazo zinasimamiwa na serikali.
Wanasema certified seed. Ukishalima na trekta ni lazima pia upande mbegu bora, au sio? Na ukipanda mbegu bora lazima uweke mbolea. Na ukiweka mbolea lazima uzuie magonjwa ya mimea na kadhalika, na mwisho wa siku mpaka ufikie kwenye masoko. Na Oxfam, hili swala la masoko mnalishughulikia sana. Oxfam wanatupigania sana hata kwa ngazi ya Umoja wa Mataifa nilikokuwa kule kupata masoko ya bei nafuu. Na sasa hivi mtashangaa kina mama shujaa. Huko Marekani tunaruhusiwa sisi kama ukilima dengu, hizo njugu mawe nilizoanza nazo mimi, masoko ya Ulaya yanapokea bila masharti yoyote. Sisi ndio tumeshindwa kuwa wazalishaji. Kwa hiyo mnafikia kwamba tukiwa kwenye production tunaingia pia kwenye processing pia, lakini na masoko, marketing. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, na leo nimekuja kutoa zawadi. Kama mtu alifikia ule haukuwa utani wa Maisha Plus, ile ilikuwa ni kazi serious.
Tamwita mshindi wa kwanza, mama shujaa wa chakula. Nitakapomwita yeye atapita hapa mbele. Mama Bahati Muliga, mshindi wa mama shujaa wa chakula, karibu sana, upokee zawadi yako. 5 million shillings, shilingi milioni 5, ambazo hizi ndizo zinazokwenda kufanya jumla ya shilingi milioni 25 anayoipata. Kwa hiyo 5 hiyo hapo ameikamata. Hongera sana. Jamani, mnaona ni ukweli mtupu jamani, si ndio? Zinuse kidogo, hela zina harufu yake. Haya, Mama Bahati, asante sana, unaweza kwenda kuketi. Bahasha hiyo. Nitamuomba Mama Esther Mhagama apokee milioni 2.5 kwa niaba ya Sister Martha. Jamani, hii Mama Esther, afisa mradi ukimwi pale Oxfam, anapokea shilingi milioni 2.5 kwa niaba ya Sister Martha. Alafu utaratibu utafanyika wa kuwapatia. Haya. Sasa hizo zimefika hizo eh? Awa, asante sana. Haya. Sasa kuna shilingi 100,000 moja kwa vijana 13. Kwa kuwa tumesema kwamba hii hatutomsumbua mama kuigawanya, hii tutaigawanya sisi hapa baadaye. Jamani, naomba tupige makofi tena mengine ya mwisho. Haya, mama naomba mkabidhi shilingi milioni 2 production director wa DMB Company Limited Kaka Devi. Ambaye atazigawanya. Sasa hivi naomba niwaite sasa kijana mmoja mmoja waweze kupita hapa mbele na kupeana mkono na mgeni rasmi. Tutaanza na Boniface, mshindi wa Maisha Plus 2014. Makofi tafadhali. Hongera sana. Chakula. Niwaombe kina mama wote, sawa, tuje tusimame hapa. Kuna wimbo mliuimba mzuri sana, mimi mama shujaa.
Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama shujaa. Mimi ni nani jamaa? Mimi ni watoto